Mbona unakata simu?
Uwe sala mwanangu, yeye sana nichanganya sana mwanangu.
Oya, vipi mwanangu, mzigo hauna hapo mwanangu, tufanye mambo yetu.
Mizigo hapa imekata mwanangu, mimi nina fegi tu.
Ah, kama una fegi.
Basi kama vipi fegi hapa lipo.
Ah, fresh mwanangu.
Kula tu ule mzee baba.
Yaani sana tu.
Sasa mizigo si ndio hivyo, unajua nimemtafuta sana ndugu yangu.
Eh.
Sijamuona nini. Matete sijui yuko wapi, haonekani sasa hivi ni.
Oa, nitembezee na huku.
Ah, sasa mwanangu.
Sikia atatembea. Sema nini wanangu?
Mwanangu ujue, mwanangu chenga yani.
Sikiliza sasa, sio chenga nini, unajua Matete sasa hivi hapatikani.
Kwani hapatikani tena?
Mwanangu mwenye sielewi, nimemtafuta pate mzigo, mzigo wenyewe amechukua mbali, mimi nimefuata mshua mwenyewe.
Ah.
Fuata mwenyewe chapa ndo akanigea kidogo, ndo kututa tulikula mpaka umeisha. Nikimtafuta Matete hapatikani. Mwenyewe sielewi, afu hiyo ndio kaniletea mzigo mida ile.
Sasa inakuwaje?
Ah, kweli dharau.
Sasa unaona kama wanangu mnakaa kinyonge.
Inakuwaje mwanangu hivyo sasa?
Mimi nadharau.
Ah, wewe kinyonge ujue afu mambo mengine ujue hayo sio.
Ah. Yaani sielewi mwanangu.
Mambo.
Sala anchanganya Matete anchanganya, bora anchanganye Sala lakini Matete awe kwenye mstari ulionyooka aonekane tule vitu sisi.
Okay, hebu tufanye basi hivyo tu.
Ah, wewe unafanyaje sasa?
Sema sio kesi.
Tembezee.
Ah, mwanangu baridi nakubali.
Sana.
Chakula chakula.
Ina haipingwi Masai hiyo.
Ah, freshi. Freshi yani.
Hiyo safi.
Freshi.
Chakula ndo kila kitu.
Hamna shida. Chakula sana.
Haipingwi.
Ah, ndo naandaa hapa sharafiki. Hapana ondoka.
Haina tabu Masai. Chakula ulizwi mtu Masai.
Eh. Kaa kaa kidogo, subiri.
Masai vipi chakula unaulizwa? Chakula kinaliwa.
Kula kule bwana da, kwani tu mwenyewe jeupe, hamna hata kitu.
Mwanangu. Yaani mwanangu mikao miwaza ugali wa Masai. Sema sio kesi ugali wa Masai na Masai hawachelewi hao kudai. Afu mida yao si unajua.
Ah, bora tule dongo tu tule bwana.
Ila baridi.
Kwani tu mwenyewe jeupe bwana.
Sio nyama kontawa.
Ah, mwanangu. Fanya mpango, ongea na Matete bwana, atuletee mzigo juu hapa. Hapa mwenyewe na lost options yani.
Usiwaze, usiwaze baba, usiwaze.
Bwana.
Vipi? Mbona simuelewi?
Wao ni vipi mwanangu? Bomba bomba.
Shwari ni aje? Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Level.
Poa mwanangu vipi?
Fresh vipi?
Poa poa mwanangu.
Kama kawa.
Bomba.
Poa vipi mwanangu?
Safi bomba tu.
Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Bomba.
Harakati vipi?
Bomba kabisa.
Inakuwaje mwanangu?
Poa poa.
Mbona ionekani siku nyingi sikuoni?
Ah, mwanangu mimi waga natembelea kijiwe hichi lakini waga sikuti watu bwana.
Da, si tupo mwanangu. Tunatulia, tunajua harakati tunahangaika hangaika kutafuta mishi.
Ah, ndo kama kabisa mwanangu.
Tupo.
Poa poa. Ah, poa mwanangu. Na fegi hapa mwanangu. Naona kama sina moto, si kiberiti changu nimeangusha wapi bwana? Unaweza kunitoa kiberiti?
Ah, sina. Sina mwanangu.
Moto unao? Kiberiti?
Tuna kiberiti lakini si hatukuelewi.
Mbona kama ugomvi?
Vipi nache zangu vipi mwanangu, naingia tu kwenye maskani za watu unakaa unaomba tu kiberiti hatukufahamu vipi?
Kwani tatizo nini? Tatizo moto, tatizo kiberiti.
Mwanangu.
Hapo mwanangu,
Kila siku.
Nimekuwa hiki kijiwe cha makontrao utaniambiaje unakijua?
washa sigara yako hiyo hapo.
Si ndio wenye kijiwe sasa tukufahamu, unatuambia kujua.
Mwanangu itakuwa kama sio msela bwana.
Wewe ushamge, hebu washa kwanza sigara afu tuongee vizuri, sio kama hivyo.
Ah, basi poa.
Oa.
Poa mwanangu vipi?
Fresh, hebu tembeza kwanza sigara.
Ah, wewe mtu mwenyewe naomba nyingi hapa na pasta yangu mwanangu.
Sikiliza mwanangu, wewe tembeza sigara alafu kwanza tunabidi tukujue wewe nani.
Ah, utanijua tu.
Na unataka nini? Tuelewi babu.
Basi poa mwanangu. Poa. Ulizwa.
Eh bwana, hebu niambie unataka nini mwanangu?
Poa mwanangu, na kwanza kila siku nikijaga hapa waga nachukua mzigo bwana.
Mzigo gani wa nyanya au wa nini?
Ah, mwanangu anakuwa kama sielewi maswali kibao kwa nini maana ya mzigo?
Wewe funguka mwanangu, mzigo wa nini?
Kwa kama sio muuni bwana.
Poa, niambie mzigo wa nini?
Mzigo wa madawa.
Wewe Masai, Masai.
Oi.
Uko na duka la madawa?
Ah, hapana, mimi hapa napiga ru.
Umesikia Masai alichokiongea?
Ah, mwanangu vipi mbona kama mniamini vile?
Utakuamini vipi babu?
Mimi waga nakuja hapa.
Tukuamini vipi? Sisi tumekuambia kitu halisi kabisa kwamba sisi hatuna mzigo, hatuna duka la madawa.
Mimi waga nakuja hapa kuna dogo waga analetaga mzigo mwanangu. Siku hizi simuoni.
Ah, nani? Matete?
Eh, ndo huyo huyo dogo fulani na bodaboda. Ah,
Sasa
Mdogo fulani mdogo mdogo ana boda boda hivi.
Matete ujue sasa hivi anazingua sana ujue. Alafu hata mimi mwenyewe simuelewi ujue.
Sasa amepotelea wapi waoni?
Sasa ila tafute bosi wake.
Bosi ndo nani? Mbona bosi mimi simjui?
Wewe, ina maana kumbe wewe mgeni sana ujue. Ina maana hata bosi umjui.
Au bosi mimi kwanza sielewi kwanza unavyoniambia.
Tafute bosi Chapo ndo kila kitu. Bosi Chapo ndo kila kitu. Ndo kila kitu sasa, yeye ndo kila kitu.
Jina hilo kwangu geni mwanangu, bosi Chapo simpati wala nini.
Basi sikiliza, yani we mfuate hapo kati hapo. Ampatikana hapo kati hapo. Fuate hapo mambo yote uta.
Ah. Basi poa poa.
Poa, sasa unaenda wapi?
Poa mwanangu, naenda kumcheki bosi Chapo. Najua mimi kunifuata mzigo.
Poa, sema angalia miji ya watu, sio naingia ingia tu.
Ah, basi poa.
Kuchekecha.
Acha mambo yako, sio baba ya hivyo mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu.
Waoni watu hagi hivyo.
Haikati kona, wewe nenda.
Ah, poa.
Baridi.
Vipi unaongea, unalopoka, unamjua yule mshikaji yule?
Kwa nini nimepaka kitu gani cha ajabu hapa?
Unazingua bwana, hiyo wengine micholesho.
Kwani tatizo nini?
Wewe mshua ujue yule.
Hamna, hiyo si mwana amekuja mwana maskani.
Yule mshua yule anatafutwa yule nini bosi auza madawa ujue yule.
Yule mwana yule mshua sio kama anatafutwa, yani yule ujue mtu wa watu.
Yeah. Mimi mwenyewe ndio kuangalia hapa na kukanyaga, usiseme wewe unapenda kuropoka rafiki yangu, vitu vingi sio vya kusema. Wewe unajiangalia wewe mtu mzima sasa hivi babu, sio kitu unasema. Kuna vingine havisemwi babu, mbona kwa hivyo?
Hamna, kwa hiyo nini sasa ndo unanyanyuka unaondoka au?
Kuna vingine havisemwi, wewe mtoto wa kiume babu. Sasa nibaki mfanye na kana wewe na kwa kaka balo jipya bwana.
Haya bwana, sawa. Wewe.
Wewe rafiki unakwenda wapi? Chakula tayari bwana nyie. Njoni. Rafiki njoni bwana. Njoni kula ugali tayari.
Masai, sikiliza wewe mwana unajua kashazingua, si kama vipi tarudi kula ugali.
Eh. Njoni bwana, ugali tayari.
Usijali Masai, sisi tunarudi kula ugali. Sema huko
Njoo bwana rafiki.
Huyo kazingua huyo.
kashazingua.
Njoo bwana rafiki
Mwisho.
Tunakuja rafiki yetu, rafiki, tunakuja hapa sisi nyumbani.
nasingua, njoo tule ugali bwana. Eh. Eh.
Dakika 5 Masai.
Tunakuja kula. Dakika 5 tunarudi.
Aiya, ameara na mali.
Haya.
Bwana Felix,
Yeah boy.
hivi ilikuwaje majamaa wakazama?
Ah, jamaa walizama kutokana na mchafuko wa hali ya hewa bwana.
Ile story niliyopata kwamba washikaji wamezama iliniumiza sana mwanangu.
Fahamiana nao kwa undani zaidi.
Kabisa, yani wale ni washikaji zangu wa karibu sana yani.
I say pole sana.
Ah, asante ndugu yangu.
Bwana, lakini wale jamaa hawakuwa na vitendea kazi special. Yaani hawakuwa na life jacket wala hawakuwa na kitu chochote ambacho ingetokea dharura huko. Ingewasaidia kaka.
Bwana. Huko baharini bwana, kumbe nilikuwa makini sana bwana.
Yaani kabisa. Yaani baharini hawa wavuvi wasipokuwa makini watakufa kama wote.
Okay.
Eh bwana.
Afu kuna kitu bwana nimekumbuka.
Ndio.
Mara ya mwisho nilivyokuja hapa kuna manzi mmoja alinihudumia bwana.
Ah, yule manzi.
Mzuri mzuri mweupe hivi.
Black beauty nini?
Yeah, nitokea kumpenda sana bwana.
Yeah, ni sister yangu bwana mzee.
Ah, sio mbaya kama sister yako.
Yeah.
Kama shemeji tu.
Ah, usio bwana. Ah, usiniambie mzee.
Bwana kaka kwa shemeji bwana.
Acha kunifurahisha.
Yeah.
Sawa, kama uko tayari ulizungumza naye siku ile?
Ah, nilizungumza naye sana ni
Felix. Felix. Ah, hebu naomba maji bwana.
Karibu bwana.
Ah, boy, hebu nipatie maji nasikia kiu.
Uko poa? Uko poa. Karibu bwana.
Bwana Felix.
Oi boy.
Bongo joto.
Ah, bwana baadaye na haraka kweli yani.
We kijana, we kijana wewe, we kijana wewe, we kijana wewe, wewe kijana wewe, wewe. Hey, mimi ndo Chapo, nisikudake. Wewe kijana wewe. Felix. Unamjua yule?
Yule jamaa.
Felix.
Ya mshua.
Yule jamaa unamjua yule?
Ya, ni mteja wangu.
Mteja wako kivipi?
Ah, ni mteja wangu bwana, kila siku anakuja kunisupport hapa.
Ile jamaa naitafuta sana ile.
Ah.
Hey.
Kuna matatizo yote au?
Ah. Kuna siku nilikutana naye sehemu katika mishemishe zangu.
Ndio mshua.
Alinipiga kikumbo cha hapa.
Eh.
Hey, nikimdaka mwambie nikimdaka. Hey.
Sawa, nitamfikishia.
Ingia kwanza maji yangu asiniharibie siku yangu. Unakaa kana vibaka rafiki yangu.
Utakosa wateja maana.
Ni kibaka yule jamaa?
Eh.
Ah, jamani.
Ile jamaa ile inaitwa nani kwanza?
Ah, ninaambia anaitwa Alex.
Alex.
Yeah.
Alex. Nitafuatilia. Na nikimfuatilia nikimkamata mimi nitavunja.
Ah. Achana nao bwana, vijana hao mshua.
Vunja vunja. Kwambia. Mimi sinaga masiara.
Wakupotezea tu muda wako.
Sasa na mteja wangu mmoja nakutana naye hapa kwako.
Yeah. Ndio.
Naweza nikaa pale nje kwenye ile kiti yako nje pale.
Yeah, ruksa.
Eh, nataka nikae naye pale kumletea kinywaji chochote apate.
Ndio.
Sababu tuna meeting ndogo ya kifedha. Kwa hiyo ngoja nimpigie simu nijue imefika hapa afu tutanikia pale maji mengine utaletea.
Okay, sawa.
Ah, dakika 2.
Sawa sana.
Scubabits.
Halo, boss Chapo. Nishafika hapa kwa Felix. Ah, kuna viti virefu eh? Aya, nakuja hapo sasa hivi. Sawa.
Oh, Sandra.
Oh, Mr. Chapo.
Ah, hi.
Hi.
Welcome, karibu.
Thank you.
Asante. Ah, umejitahidi umewahi?
Yes, lazima uende na muda.
Ah, safi sana. Vipi za huko?
Ah, za huko nzuri. Sijui wewe. Vipi Mr. Godfather anaendeleaje?
Ah, Godfather yuko vizuri. Good enough, hayuko Tanzania.
Ah.
Amesafiri kidogo. But biashara zinaenda. Vipi Ganzala, endelea.
Ndio vizuri. Ganzala yuko safi na hapa ndo ameshaniagiza mzigo kutoka kwa pesa.
Oh. Sawa sawa. Okay. Pesa zipo. Ninazo hapo ndani kwa Felix Mwachia.
Sana.
Ushawahi kufika hapo?
Hapana, sijawahi kufika, ndo mara ya kwanza.
Ah, okay, safi sana. Umejitahidi kuja ndani, umekuja ndani ya wakati.
Ya, ila ni pazuri. Umepajuaje hapa?
Ah, maeneo yangu bwana.
Ah,
Sometimes mizigo inatuaga baharini hapa tunachukua.
vizuri sana.
Safi sana. Gonzala hajawahi kuleta?
Hapana.
Ah, nakujaga naye sana.
Ni sehemu nzuri na hali ya hewa nzuri.
Sawa sawa.
Yes, unakuja mara moja moja kupunguza stress hapo.
Ya.
Unajua ila mi kazi yangu kutoka toka sio sana.
Nashangaa leo amekutuma yeye wakati shazoea Carlos ndio anakuja kuchukuaga.
Boss Carlos amepewa kazi na boss kwa hiyo ikabidi anitume mimi.
Okay, sawa sawa. Juzi nilikuja sikukukuta.
Ah, tulipata matatizo.
Okay.
Kuna mtu alituvamia kwa akawa amenipiga roba akawa amenivunisha.
Naona piga roba kile selesi namna hiyo.
Hey, ndugu yangu timing.
Sasa yule jamaa leo mimi nimemuona hapa.
Kaja hii area.
Nimemkuta hapa anaongea sijui anaongea maneno gani sijui humo ndani. Nitaka nimpige bastola hapa hapa. Nikamwonea huruma tu bastola yangu haina risasi sijatembea nayo leo. Lakini nitaka nimfumue moja hapa.
Basi huyo kijana sio mtu mzuri, anatufuatilia, yaani ana zile njia zetu anajaribu kuzifuatilia.
Ila nimebahatika kujua jina lake.
Anaitwa nani?
Nimesikia anaitwa Felix.
Itabidi tumfanyie kazi.
Nataka uongee na Carlos.
Sawa.
Nimpe hii kazi Carlos amfuatilie yule kijana.
Anaiweza.
Sawa sawa.
Carlos anaiweza.
Okay, ngoja basi tupate hata kinywaji kidogo alafu tuendelee, au sio?
Sawa, hamna shida.
Oh, chatwe.
Oh, chatwe.
Eh.